Tuko na kichwa cha ujumbe ambacho ni prosperity. Topic ni prosperity ama kufaulu. Na Jumapili iliyopita tulisoma kwamba God made a covenant with Abraham. God made a covenant with Abraham, na kwa sababu alifanya agano na Abraham, ili agano alilifanya kwa ajili ya Abraham na pia kwa ajili ya wengine ambao atakao wazaa kutoka katika viuno vyake. Na haya maagano yalikuwa hayavunjiki. Maagano siku zote huwa hayavunjiki madamu aliyeahidiwa hilo agano yuko hai. Kama Abraham aliambiwa toka nje uangalie mbinguni, akaulizwa unaona nini? Akasema naona nyota. Akamwambia Mungu akamwambia Abraham, ukiweza kuhesabu hizo nyota ambazo ziko kama mchanga wa bahari, uzao wako utakuwa hivyo, hautaweza kuhesabika. Na pia kama vile mchanga wa bahari hauwezi kuhesabika, uzao wako pia utakuwa hivyo hivyo, hautaweza kuhesabika. Na agano la Mungu likafikia watoto wa Abraham kwa sababu ya agano la Abraham na la Mungu. Agano la Abraham na Mungu, yale maagano aliyoyafanya yalikuwa ya baraka. Tulikuwa tunasoma kuhusu in the last Sunday first service, tulisoma how old patriarchs lived. So were they prosperous? Yeah, they were prosperous. Now, katika ibada ya leo tunasoma how does a covenant work? How does a covenant work? Tukisema how does a covenant work, tunaangalia mfano wa David and Jonathan. Daudi alichaguliwa kuwa mfalme wa Israeli kutoka katika jamii ya Yese, na alipochaguliwa kutoka jamii ya Yese alikuwa ndiye yule mdogo, na alikuwa akikaa kule msituni akichunga mifugo, na katika kule kuchunga mifugo akawa ni kama amesahaulika. Ni kweli watu wengi wale hufanya kazi ngumu sana katika family, katika jamii, katika kanisa husahaulika. Ndiyo maana unaona hata wakati mwingi, wakati wa watu wanapakuliwa chakula, waimbaji mara nyingi wanafanya nini? Wanasahaulika, si ni kweli? Praise and worship wanasahaulika, viongozi watunza ratiba wanasahaulika. Ni kwa sababu hawa ni watu ambao ni committed. Anaomba wakati mwingine ikitokea hivyo, kama Jumapili ni kama walisahaulika wengi, wale ambao walikuwa ni key people walisahaulika, hawakupata chai, hawakupata kahawa, hawakupata slice ya mkate, huwa wanasahaulika sana. Naomba viongozi, mkisahaulika namna hiyo, msife moyo, mkijua kwamba uongozi wa mtu hupimwa na ile kazi ambayo anayofanya. So wale walikuwa wanagawanya chai, nafikiri bado hawajahitimu kuwa viongozi kwa sababu ya udhaifu ule walioonyesha, kwa sababu hawakutenga vizuri kwa ajili ya wale ambao walikuwa the key people. So wakati mwingine msikwazike mkavunjika moyo, mnaweza kwazika lakini msivunjike moyo. Tukiangalia kitabu cha First Samuel chapter 23 verse 17 to 18 inasemaje? First Samuel chapter 23 verse 17 and 18 nasema hivi: akamwambia, usiogope, kwa maana mkono wa Sauli babangu hautakupata, na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli, na mimi nitakuwa wa pili wako. Ndivyo ajuavyo hata Sauli babangu. 18. Na hao wawili wakafanya agano mbele za Bwana. Daudi naye akakaa huko Horeshi, na Yonathani akaenda nyumbani kwake. Daudi, angalia, amechaguliwa kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Daudi amechaguliwa kuwa nani? Mfalme. Kwa ishara ya kuwa mfalme pia amekuja akamuua nani? Goliathi. Baada ya kumuua Goliathi, mfalme ambaye alikuwepo, mawazo yake akamtuma kwamba huyu anataka kunipokonya kiti, achukue yeye kile kiti cha ufalme ama kiti cha enzi. Maana walichukuliwa kwamba wafalme walikuwa wakikaa katika viti vya enzi. Akaanza kumuinda ili afanye nini? Amuue. Na Daudi akatoka hapo akiwa bado ako na mafuta ya ufalme, akaenda akakaa Horeshi. Horeshi ilikuwa ni mahali gani? Horeshi ilikuwa ni msituni. Horeshi sehemu nyingine ilikuwa ni jangwa. Horeshi sehemu nyingine ilikuwa ni ngome. Kuna mapango walikuwa wakiingia mpaka kule ndani. Na nataka ufahamu neno hili, mahali ambapo penye mapango mara nyingi hapakosi manyoka, hapakosi nini? Manyoka, si ndivyo? So Daudi alihatarisha maisha yake kwa ajili alikuwa mfalme, na ni kwa sababu ya yale mafuta. Mafuta yanaweza fanya ukakaa mahali pabaya, mahali penye watu wa kwenu wangejua unaishi, wangechukizwa hata wangekwambia utoke, lakini Mungu akawa amemtia mafuta. So wakati ule Sauli alikuwa akitafuta kumwangamiza Daudi, lakini Jonathan ambaye ni mwana wa Sauli akajua hili jambo na akamwendea Daudi huko Horeshi na akamwambia kwamba ni kweli najua baba yangu anatafuta kuangamiza, lakini hata kuangamiza, na baada ya yeye kuwa mfalme ni wewe, alafu mimi nitakuwa mfalme. Hayo ni maneno ambayo Jonathan aliyasema, lakini baada ya Jonathan kuyasema, vita vikachacha pamoja na Wafilisti na Jonathan akafanya nini? Akauawa. Amen. So, lakini lile agano walilolifanya, maana maandiko anasema wakafanya agano huko, kisha Jonathan akarudi kwake na Daudi akaenda wapi? Horeshi. So Daudi alitunza agano lake katika yale maagano, alitunza agano lake, na alipotunza agano lake, nataka uelewe kwamba Jonathan alikufa, lakini baada ya Jonathan kufa katika vita pamoja na Sauli babaye, kitu kilichofuatia ni kwamba siku zote nataka ufahamu, maagano huwa hayakosi kufanya kazi madamu mtu mmoja katika wale walioagana atabaki kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Maagano hayatakosa kufanya kazi maadamu wawili waliofanya maagano mmoja atabaki kuwa hai. For example, naona vijana wengi wa kisichana na wasichana wanafanya maagano kwamba mimi nakupenda na sitakuacha milele, na nataka uniahidi kwamba hutaolewa na mtu mwingine milele. So imagine yule kijana anafanya agano na yule msichana, na baadaye bahati mbaya wanakosana, wanaacha. Huyu akienda kwa mtu mwingine kuolewa ama kuoa, ndoa inashindikana. Why? Agano bado linafanya kazi. Amen. Amen. Agano bado linafanya nini? Na watu wengi wanakaa bila ndoa, wanadumu bila ndoa mpaka wanakuja kufa bila ndoa. Na kweli kuna watumishi ukienda kuwaona na kuambia huna ndoa, huna ndoa. Why? This is because kulikuwa na agano lililoagano kwamba sitawahi kukuacha milele na sitawahi olewa na mtu mwingine nami sitaoa mtu mwingine ama sitaolewa na mtu mwingine. Hayo ni maagano ambayo wanafanya. So a covenant is in effect after as long as one of them is alive. Tukiangalia Second Samuel chapter 9 verse 5 to 7 nasemaje? Chapter 9 verse 5 to 7. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debar. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akamsujudia Daudi. Akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. 7. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutenda mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni fadhili ambazo Daudi anamfadhili Mefiboshethi. Mefiboshethi ni kijana ambaye alikuwa ni wa Jonathan, na akiwa ni kijana wa Jonathan, nasikia wakati wa vita alianguka akaumia miguu na akabaki kuwa kiwete, akawa hafai. Nikiangalia maandiko anasema kwamba wakati Daudi alitumana Mefiboshethi aletwe, alimuuliza Daudi, mimi umbwa mfu, imekuwaje mimi umbwa mfu unanikumbuka mimi kivipi? Na wakati aliposema namna hiyo, Daudi akamwambia, usihofu, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Agano lilitimia baada ya miaka mingi, baada ya Yonathani babake Mefiboshethi kufa. Alipokufa, Daudi bado alitimiza lile agano. Kwa hivyo agano huwa halivunjiki, na kama Bwana alikuita akasema ya kwamba nimekuita, nimekuteua uwe mtumishi wangu, wewe bado ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko jinsi anaposema kwamba ninalifuata neno langu ili nilitimize, lazima Mungu aliyeahidi ni mwaminifu na bado atafanya nini? Atatenda katika maisha yako, katika maisha ya mwingine. Amen. Kwa hivyo mashamba yote ya Sauli, ambaye Sauli alikuwa ni babu ya nani? Ya Mefiboshethi alikuwa ni babu yake. Mashamba yote ya Sauli yalipewa nani? Mefiboshethi. Kisha mtumwa wa Daudi mmoja naye akapewa kulima mashamba hayo. Alikuwa na watoto 15, alikuwa na wafanyikazi 20 na kitu, na wote akaelekezwa amlimie Mefiboshethi, na Mefiboshethi ale matunda kutoka katika hayo mashamba, kisha ale daima katika meza ya mfalme. Hii ni nini? Ni fadhili ambayo Daudi anaionyesha baada ya Yonathani kufa miaka mingi iliyopita pamoja na babake mfalme Sauli. Amen. Tuangalie kuhusu Isaac. Isaac aliambiwa kwamba amebarikiwa. Kwa nini? Isaac ni uzao wa Ibrahimu na ni mtoto wa Ibrahimu, japo Katika historia anahesabiwa kwamba ni mtoto wa pili wa nani? Ni mtoto wa pili wa Ibrahim ama Abraham. Alikuwa ni mtoto wa pili, lakini katika ahadi alikuwa ni mtoto wa kwanza, kwa sababu ndiye mtoto ambaye Abraham aliahidiwa na Mungu ya kwamba nitakupatia kizazi kutoka kiuno chako ukiwa na mke wako Sara. Lakini wakati ule aliitwa Sarai kabla hajapashwa tohara. So tukiangalia kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 fungu la 12 inasemaje? Genesis chapter 26 verse 12 to 14 inasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. 14 Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu. Kuhusudu ni kuona wivu, they envied him. Kwa nini Isaka alibarikiwa namna ile? Ahadi ya Ibrahimu na Mungu ama agano ambalo Ibrahimu alilifanya na Mungu ni kwamba nitabariki uzao wako, nitabariki kizazi chako, nitabariki watoto wako, nitabariki uzazi wako, na nitawabariki vizazi vyote watakaotoka katika viuno vyako. Leo unaweza uliza, sasa mimi na huyo Abraham tunaingiliana wapi na wapi? Mimi Boniface, mimi Maureen, mimi Maggie, mimi Susan, mimi Eric. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na Abraham tunaingiliana wapi na wapi? Sisi tunafanywa wana wa Abrahamu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanywa wana wa Abrahamu kwa nini? Kupitia kwa imani. Na ni warithi tunaorithi kwa imani. So kama sisi ni wana wa Abrahamu kwa imani, sasa huyu alikuwa ni mtoto kutoka katika kiuno cha nani? Cha Abrahamu. Na akabarikiwa wakati ule ambapo mfalme alichukua mke wake akataka kumwoa, na baada ya hapo Mungu akaadhibu wanaume wote wa ile nchi, na akamfunulia mara moja, na akachukua yule mwanamke akamrudisha kwa Abraham, kwa Isaka. Na alipomrudisha kwa Isaka akasema, mtu yoyote atakayemgusa mtu huyu na watu wake kufa atakufa. Na baada ya hapo ndio Isaac akapanda mimea akavuna 100% kwa kimoja, yaani kumaanisha hakuna mbegu hata moja iliyopotea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mbegu hata moja iliyopotea. Na huyu mtu akabarikiwa sana, akasitawi sana, akapanuka sana, akawa na mali mingi, akawa na kondoo, ng'ombe, ngamia na wafanyikazi wengi sana. Hata mfalme wa nchi ile akawa anamfukuza aondoke katika nchi ile, anamwambia kwamba wewe ni mtu mkuu sana kutuliko na una nguvu nyingi, ondoka kwetu. Hata vile visima babake alikuwa amevichimba Abraham, wale watu wakavifukia, wakafukia vifusi, vikajaa vifusi vile visima. Maandiko yanaambia kwamba Isaac alienda kisha akarudi, akavifukua visima vyote, na kuna kisima kingine ambacho kilikuwa kiko mahali kilikuwa chang'ang'aniwa, akaenda akakifukua, na walipong'ang'ania akakiita jina kwa sababu watu waliking'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Mungu halipotei. Kama Daudi na Yonathani walifanya maagano na maagano yao yakatimia. Sasa sembuse agano lako na Mungu ambaye alisema atakubariki itakosaje kutimia katika maisha yako? Bwana asifiwe sana. Itakosaje kutimia katika maisha yako? Kama alisema niiteni, nami nitaitika. Ukiita unafanya nini? Utaitikwa. Akasema nitafuteni, nanyi mtaniona. Ukimtafuta utamwona. Akasema ombeni, nanyi mtapewa. Ukiomba na wewe utafanya nini? Utapewa. Sio kulalamika. Unajua mimi sikusoma, unajua hata babangu alikuwa hana pesa, unajua hata maisha yangu alikuwa si mazuri, unajua mimi nilikuwa mgonjwa mgonjwa, ndio sababu mimi si tajiri, lakini wale nilisoma nao ni matajiri. Unajua kwetu hata mimi nilikuwa sishikanishi shuleni, hata nikienda kusoma nilikuwa sishiki masomo. Hiyo ni yako. Wale matajiri tuko katika mji huu wa Malindi hatukusoma. Kama mimi ukiniangalia sikusoma, lakini mimi ni tajiri, mrithi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu wakati wowote. Na tukiwa kwamba hatukusoma, tuna mafanikio, yategemea vile unaview Mungu wako, vile unapomchukulia Mungu wako. Ukichukulia Mungu wako hajakubariki, basi Mungu wako huyo huwa habariki. Utakaa na Mungu asiyebariki. Ukichukulia kwamba Mungu anatenda, Mungu anabadilisha hali iliyokuwa mbaya kuwa nzuri, Mungu wako atakuwa Mungu wa kubadilisha hali iliyo mbaya kuwa hali nzuri. Ukisema kwamba mimi sikusoma, kwa hivyo siwezi kufaulu, siwezi kusonga mbele, utabaki una kisomo na Mungu wako anajua kwamba una kisomo na aweze kukufaulisha. Ukisema kwamba wazazi wangu walikuwa maskini, utabaki hivyo hivyo na Mungu wako ambaye ni wa wazazi wako waliokuwa maskini. Lakini ukiamini kwamba Mungu anatenda, Mungu anaweza kutenda mambo makubwa ya ajabu zaidi ya yale tunayoyawaza ama kuyaomba. Na Mungu ni mwaminifu, maana aliahidi na atatenda. Na kama alitenda kwa mtoto wa Abraham, hata katika maisha yako atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili agano ni lako wewe na mimi. Ili agano ni langu mimi na wewe, si la mtu mwingine. You better accept and believe as from today. Amen. Mwambie jirani yako, ni afadhali ukubali kuanzia leo kwamba haya maagano ni yako kuanzia sasa hivi, sio leo tu, lakini kuanzia sasa kuendelea, ili agano ni lako. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sisi hata ile nyumba tulikuwa tunakaa, ulikuwa unaweza chungulia tukiwa ndani unatuona. Nani amekwambia sisi hatukukaa nyumba kama hizo? Mimi nikioa nilikuwa naishi nyumba ya shilingi mia ngapi? Mia ngapi? Ya udongo 400. Juu ni makuti. Mvua ikinyesha inatunyeshea hapo kitandani. Tunaona kama nyumba hapa ambayo imewekwa floor chini kidogo. Hata ilikuwa haina harufu ya floor. Bathroom ilikuwa ujisunde mahali kuna mandizi uogee hapo. Unalipa shilingi 400 kwa mwezi. Nikishindwa kulipa inakuja nafungwa. Mimi na mke wangu tunalala hapo kwa mlango mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Na hivyo hivyo umeokoka. Na hivyo hivyo umeokoka, sasa tunaokoka. Na hivyo hivyo wewe ni mhuduma na umehubiri na ukaombea watu na wakaokoka na wengine wakapona, walikuwa na magonjwa, na ukatabiria watu baraka, na walipotoka pale wakakutana na muujiza. Lakini ukirudi kwako unakuta nyumba imefungwa. Ndio maisha niliyoishi. Sema ati oh, sisi maisha hiyo sio excuse. Ahadi ya Mungu itatimia kwako, mradi uwe na imani. Amen. Yakobo pia alibarikiwa.
Tuangalie Genesis chapter 30. Genesis chapter 30 verse 43. Inasemaje? Genesis chapter 30 verse 43. Maandiko yanasemaje? Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na nini, punda. Hebu fikiria wewe, una hata paka saa hii, eh? Bwana asifiwe. Una hata nini? Paka. Hata hao panya ni wakubahatisha bahatisha, huna mfugo, umewatia dawa, wamekufa wote. Lakini angalia Yakobo alizidi, akawa na wanyama wengi, akawa na wajakazi wengi, akawa na watumwa wengi, akawa na punda, akawa na ngamia wengi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata sisi tunaweza faulu zaidi ya hao watu. Nasema hata sisi tunaweza kufaulu zaidi ya hao watu. Tunaweza kufaulu zaidi ya hao watu. Juzi niliona mtu ako na ng'ombe 5,000. 5,000 this week. This week. Niliona mtu ako na ng'ombe wangapi? 5,000. Wale watu ambao wanapeleka ng'ombe malishoni wako na farasi. Si mguu, wako juu ya farasi. Wako hapo na wako na fimbo ya kutandika wale ng'ombe. So yeye hutembea tu na farasi akizunguka kule kando, akizunguka kule kando, yaani wako wengi, na si mmoja na si wawili na si watatu, watu zaidi ya 300, kila mmoja na farasi. Na wale farasi wana chakula. Chakula farasi ni mchezo? Si mchezo. Wala wanakunywa maji kiwango gani ng'ombe wote? Eh? Hata haya matangi tumeweka hapa kanisani ya 8,000 liters hayawatoshi. Hayawatoshi. Na hizo farasi maji yao bado haitoshi. Na yale maji ya wao kutumia wale wafanyikazi pia hayatoshi hata lita 10,000 kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe huwezi barikiwa? Nauliza, wewe huwezi barikiwa? Nauliza, huwezi barikiwa? Wengine wananiangalia wanaona kama ndoto. Pastor, unaongea vitu gani? Vile naona vile tunakaa huku. Hii maisha tulikuwa masikini, tunaishi hali mbaya kuliko wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii ni mifano iliyofanyika kwa watu wa kale ili na sisi ikatusaidia kufaulu. Sisi tuliookoka tumeokolewa kwa imani, na tukiwa tumeokolewa kwa imani, basi baraka za Ibrahimu ni sehemu yetu. Baraka za ufalme wa mbinguni ni sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Genesis chapter 32 verse 9 nasemaje? Yakobo akasema, E Bwana, e Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana aliye niambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa yako, nami nitakutendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu imagine kule aliko amebarikiwa, alafu aambiwe arudi ili abarikiwe kwao. No, anaambiwa arudi ili atendewe mema, na akarudi kwao na Bwana akamtenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jirudi katika mawazo, katika fikra, Ukarudi katika mapenzi ya Mungu na ukaona rehema za Mungu jinsi zilivyokuu, na Mungu akakutendea mambo makubwa. Tukisoma katika kitabu cha Genesis chapter 39 verse 2 to 3, tunaona mfano wa Yosefu. And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his masters, the Egyptians. The Egyptian. Verse 3. And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to prosper in his hand. Tunaambiwa katika maandiko kwamba Yosefu alienda kuuzwa. Wale Waishmaeli walipomchukua walienda wakamuuza katika mtu ambaye alikuwa ni mkuu katika nchi ya Misri. Na alipouzwa, yule mtu akamfanya kuwa mkuu katika usimamizi wa mali zake. Na Mungu akampa neema, Mungu akampa kibali. Akaona ya kwamba huyu mtu maisha yake yako na Mungu na yanaongozwa na Mungu. Na Mungu alipomwonyesha huyo Mmisri hivyo, akamwonyesha kwamba amwachie awe kiongozi katika mali zake, asimamie mali zake. Joseph akawa na Mungu na akafaulu sana, akawa mtu aliyeendelea. Hata nyumba ya bwana wake pia ikafaulu kwa ajili yake. Na nyumba ya bwana wake, nikisema bwana wake na maanisha tajiri wake. Huyu bwana wake aliona ya kwamba huyu mtu ako na Mungu ndani yake. Leo watu wanatafuta kazi, leo watu wanatafuta kufaulu, leo watu wanatafuta kutajirika, lakini watu ambao ni waaminifu katika jamii hakuna, ni wachache. Watu ambao Mungu anakaa ndani yao, watu ambao Mungu anakaa ndani yao, hata Mungu anaonekana ndani yao, wamekosekana. Watu si waaminifu, watu si wa ukweli, watu wamekuwa waongo. Kila mtu anadanganya jirani yake. Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako, muulize, ulidanganya watu wangapi wiki hii? Unaweza kuangaliwa kweli Mungu akaonekana ndani yako. Potifa aliona Mungu ndani ya Yosefu. Je, wewe Mungu anaweza kuonekana ndani yako? Watu wanatafuta watu kama hao wakawaajiri katika biashara zao, katika kazi zao. Na wacha nikwambie, ukiajiriwa na mtu na Mungu yuko ndani yako, wapendwa, wacha nirudie hili neno, wacha nirudie hili neno. Ukiajiriwa na mtu na Mungu yuko ndani yako, Bwana asifiwe. Verse 3 inasemaje? Genesis chapter 39 verse 3. And his master saw that the Lord was with him, and the Lord made all that he did to prosper in his hand. Leo mtu akakupa kazi na ikawa ile kazi inadidimia, lakini kwa sababu Mungu ako na wewe, yule tajiri yako akaona ya kwamba mambo yanaanza kufaulu kupitia kwa mikono yako. Wacha nikwambie, utapata kibali na utaenda mbali. Nasema utapata kibali na utaenda mbali. Sio pingamizi zitatokezea, pingamizi lazima zije, maana baada ya hapo mke wa Potifa alitaka kulala, fanya mapenzi na Josefu. Josefu akakataa. Ni wangapi leo hapo watakataa wakiona namna hiyo? Wataona ameangukia sare, mke wa boss, mke wa sonko ananitaka. Na ndio maana mhubiri mwingine alikuja, tulimwalika siku moja tukiwa maeneo ya Kosovo, akasema vijana wengi sasa hivi ni mafundi wa mapenzi, ni walimu, wanaweza fundisha watu, si wao wafundishe. Maana kuna kijana ambaye alichumbia pale kanisani kwao, Na wakamchangia na akafanya harusi. Kijana alikuwa akizungusha vitu mtaani. Lakini siku ya harusi ilipofika, akafanya harusi, akapelekwa yeye na mke wake nyumbani kwake. Na baada ya kupelekwa nyumbani kwake, kijana akajificha yule bwana harusi, akabadilisha nguo na akatoka mbio akaja mpaka hapo kanisani. Akakuta mchungaji na wazee wa kanisa, akawauliza, bibi akiolewa akifikishwa nyumbani huwa anafanyaje? Pastor akasema, naomba wazee wawili fulani na fulani muondoke, muondoke muje upande huu tuongee na huyu kijana tumshauri mambo fulani. Wakamuita pale kando, wakamuelezea vile huwa anafanya akifikishwa nyumbani. Leo wewe unaweza kuitwa ukaenda ukaambiwa vile watu wanafanya wakifikishwa nyumbani. Mhubiri akasema, nikiangalia hapa kanisa naona walimu tupu wanajua mambo. Na ni kweli. Josefu hata kama alikuwa na ufahamu fulani, lakini alikataa kufanya dhambi ya zinaa na mke wa tajiri yake. Na baada ya hapo akarushwa jela. Aliporushwa gerezani alifungwa, maandiko yananiambia alifungwa katika gereza la wale watu ambao walikuwa wakifanya kazi katika nyumba ya mfalme. Huko ndiko alipofungwa. Na alipofungwa katika gereza ambalo lilikuwa likifungwa, unajua kule Misri kuna gereza la watu ambao wanafanya kazi State House. Wanaofanya State House hawaweki gereza moja na watu wa kawaida wa kuiba kuku na mbuzi huku mtaani. No. Those are VIPs. Maana wakifungwa pamoja lazima watakuwa siri za huku wapeleke wapi? Huku. Wanafungwa jela lao. Akachukuliwa Yosefu akapelekwa katika lile gereza. Alipopelekwa pale, maandiko anasemaje? Alipatiwa kuwa msimamizi wa gereza. Hata yule msimamizi wa gereza hakutaka kusupervise kile alikuwa akifanya. Tuangalie verse 23. Verse 23 ya hiyo chapter 29, chapter 39. Genesis chapter 39 verse 23. And the chief jailer did not supervise anything under Joseph's charge, because the Lord was with him, and whatever he did, the Lord made to prosper. Bwana Yesu asifiwe. Alipofungwa katika gereza la wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika nyumba ya mfalme, maandiko anasema kwamba Yosefu hakuangaliwa na ule mkubwa wa prison, hakuwa supervised, hakuchunguzwa, maana aliachiwa kuwasimamia wafungwa wote, na kila kitu ambacho alichokifanya Yosefu kilifaulu katika mikono yake. Leo ni wangapi hapa mkipewa shughuli mfanye na nyinyi si wafungwa hapa jela ama jela yoyote ama maximum prison yoyote, hamjafungwa, mmepewa tu uhuru msimamie kazi yoyote, itafaulu ama itaanguka? Hiyo ni swala la kujiuliza wewe mwenyewe. Itaonekana ina mazao ama itaonekana inaanguka. Watu ambao wanakataa dhambi ufaulu katika maisha. Narudia, nasema watu wanaokataa dhambi, watu wanaokataa dhambi, watu wanaokemea dhambi ufaulu sana katika maisha. Lakini watu ambao hawakatai dhambi hawawezi faulu katika maisha. Narudia, nasema watu wote wanaokubali dhambi, watu wote wanaochezea dhambi, watu wote wanaofanya dhambi hawawezi kufaulu katika maisha. Na usiniulize mbona wale hawajaokoka wanafaulu. Wana mbinu zao na maagano yao na shetani, vile wanafanya ili wafaulu. Wale waliookoka wao ni kukataa dhambi. Siri ni kukataa dhambi. Kuna mwimbaji mmoja wa Kimijikenda alisema siri ya Mungu ni bomu. Ni nani ambaye anaweza kuijua? Lakini maandiko yananiambiaje? Siri ya Mungu iko ndani ya wale wamchao, wazingojao fadhili za Bwana.
Wametulia, hawana hofu tena. Yaani kukataa dhambi, kufaulu. Kukataa dhambi na kufaulu. Unakataa dhambi, una prosper in life. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio watu wakiona hawaonekani wanatenda dhambi. Wafanyikazi wakiona hawasimamiwi wanaacha kufanya dhambi. Wakiona bosi anakuja, nakuja, nakuja, simama ufanye kazi. Leo wanafunzi, mwalimu akiwa wote wako staff room. Inaitwa staff room pale walimu wanakaa. Ama inaitwaje? Bwana asifiwe. Ile nyumba walimu wanakaa inaitwaje kule shuleni? Inaitwaje? Mbona mnaongea kwa uoga? Nyie hamsomi? Au mnaenda kuangalia mapicha darasani? Inaitwaje? Staff room. Inaitwa? Hebu muongee kwa sauti nisikie. Staff room. O staff room. Walimu wako staff room, wanafunzi wako peke yao. Alafu bahati mbaya vile wako peke yao, wanaongea, kila mmoja anapiga story na mwenzake. Wanasahau mpaka wanaanza kupiga story, wanakimbizana huko darasani. Wengine wanafukuzana round, ama sivyo? Ni hivyo. Bahati mbaya mmoja asimame aone mwalimu ametoka staff room anaku ticha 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 ticha. Wao mnasema hivyo? Ndio hiyo mambo yenu hayo, mshajua. Ukiwa mwanafunzi wa tabia hizo, huwezi faulu. Nidhamu inakufanya unaenda mbali. Kama unataka kufaulu katika maisha, agano la kwanza ni nidhamu. Vitu ambavyo vinaweza fanya maagano yakafanya kazi ni discipline. Hata wahuduma hapa kanisani, kuna wahuduma wanakimbia huduma, hata amepangwa katika duty na hapatikani na asemi hatapatikana, ukatafuta mwingine one week before, asemi na hapatikani na apige simu na haendi. Hapo kuna kufaulu? There's no prosperity. Ukiwa mhuduma unaweza kuumia, lakini kazi ya Mungu ifaulu. Angalia kwa mfano, mimi nilitoka crusade hapa Jumapili, nikakaa na watu hapa nikiwasikiza. Nilitoka hapa saa 3. Nilipoenda nyumbani nilifika saa 3:30. Nikakula sapa pale, nikaoga kujipumzisha. Sikulala mpaka asubuhi. Nilikuwa nasikia kuchoka mwili wote, mwili nao unauma. Kesho yake nilikuwa hapa na kuna watu wako hapa karibu hawakufika kanisani. Jumanne nilikuwa hapa na kuna watu wako hapa karibu hawakufika kanisani. Jumatano nilikuwa hapa hata nikawa kwa ibada. Kuna watu wako hapa karibu hata kwa ibada hawakufika. Na ni wahuduma na walikuwa wajua wafanye huduma. Hiyo ni discipline? Sio discipline. Mwingine anauliza anasema hapana, leo sitaenda kanisani. Je, mkono wa Bwana uko juu ya mtu kama huyo? Nauliza, mkono wa Bwana uko juu ya mtu kama huyo? Hauko juu ya mtu kama huyo. Je, kuna kufaulu ndani ya mtu kama huyo? Bwana asifiwe. Nauliza, kuna kufaulu ndani ya mtu kama huyo? Hakuna. Sometimes utakaa ni kana kwamba unaumia, lakini haumii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akili imeenda wapi? Nasema wakati fulani utakaa ni kama unadhulumika, wakati fulani unakaa ni kama unaumia, wakati fulani utakaa ni kama usongi mbele, lakini mapenzi ya Mungu lazima yatimie katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ili uone Mungu katika maisha yako, itabidi ujinyime starehe. Nasema itabidi ujinyime starehe. Ninarudia, itabidi ujinyime starehe. Maana hapa wameweka starehe mbele, wameweka pesa mbele, hana wakati na Mungu. Angalia kutoka Jumatatu, Jumapili tulipoachana hapa ulipata supper, Monday ukapata breakfast, lunch ukapata lunch, supper ukapata supper ama dinner. Kesho yake Jumanne ukapata breakfast, lunch na supper. Siku iliyofuatia Jumatano ukapata Breakfast, lunch na supper, hata kufunga hukufunga, ni kweli, lakini chakula cha kiroho, roho yako haikupata hicho chakula. Leo ndio unapata mara moja kwa wiki, alafu atazamia Mungu akuinue, watazamia ufaulu katika maisha, watazamia uone Mungu, watazamia usonge mbele, watazamia ubarikiwe, watazamia kupanuka kimaisha. Huwezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nasema hivi, hiyo ni kama kupika chakula alafu kimwage chini, hutawahi faulu kiafya ya kiroho. Mtu ambaye ameokoka ana hamu na chakula. Ndio maana maandiko anasema yatamanini sana maziwa yasiyogoshiwa. Watu ambao wameokoka wanatamani sana chakula cha kiroho, na wakikikosa wanasikia wanafifia kiroho. Mtu usipotiwa maji unafanya nini? Oh, niko peke yangu, naongea peke yangu. Nauliza, mti usipotiwa maji unafanyika nini? Unakufa. Hivyo ndivyo vile utakuwa umekufa kiroho kama usikii neno la Mungu. Neno la Mungu ndio chakula chako cha kiroho. Neno la Mungu ndio maji yako katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kule tunataka kufaulu kama watu wa zamani, lakini hatuwezi kufaulu kama hatutakuwa na bidii kutumikia Mungu, kutafuta kujitolea kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amani abariki sana.